Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zangu, tunaendelea darasa zetu za Sharifu Teacher, na leo nimekusudia kuzungumzia maajabu ya shikeri. Tupo katika mwendelezo wa maajabu ya shikeri, na leo nataka kuzifungua, kufafanua, kuzifungua hizi shikeri. Nilizungumzia kwamba shikeri zinatazama, zinazungumza, zinakutana na zinaachana. Leo nitaanza na shikeri ya Ahyani. Nadhani mnaiona hii hapa mbele yenu. Shikeri hii maana yake ni 1222. Wale ambao wanaotaka kutumia maajabu ya shikeri na wanataka kujifunza shikeri, nadhani usikilize kwa makini na uelewe somo hili. Shikeri inatazama kama Ahyani, tutapoianza kuizungumzia Ahyani, bimaana Ahyani inatazama. Ahyani inatazama nini? Ahyani inatazama nyota ya utwaridi, au Ahyani inatazama shikeri ya utwaridi. Ahyani inatazama shikeri ya mji. Maana kutazama ikicha juu kilichokuwepo hapa kimefungua, maana ukikilaza kinakuwa kimefunga. Hii ndio nyota inavyotazama. Kama ingekuwa imefunga kama hivi, bimaana unakisimamisha inakuwa inatazama Ahyani. Kwa maana Ahyani inamtazama utwaridi na utwaridi anamtazama Ahyani. Na vile vile shikeri inazungumzia kuhusiana na Shamsan. Shikeri hii ya Ahyani inazungumzia Shamsi, yani inazungumzia ufalme au kazi au madaraka au cheo. Shikeri hii inazungumzia ufalme, kazi, madaraka na cheo. Huku ilitazama, hapa inazungumzia. Maana kuzungumzia, kinachobadilika ni hiki chakati hapa. Hiki chakati kinasimama, maana kama kilifunga kinakuwa kimesimama. Kwa maana hapa ndio inazungumzia. Inazungumzia uzuri, haizungumzii ubaya, inazungumzia uzuri, tena uzuri uliokuwa sadi kabisa, uzuri wa kazi, maendeleo, pawa ya mtu. Kwa maana shikeri hii ni mzuri, inazungumzia mambo ya kheri, na shikeri hii ni mzuri, inatazama mambo ya kheri, mji, baraza, ufalme, nyumbani, upande wa wazazi. Lakini pia shikeri hii vile vile inakutana na hii hapa Qabidhul Kharija. Qabidhul Kharija ndiyo inakutana na Ahayan. Qabidhul Kharija inakutana na Ahayan. Tukizungumzia kukutana, unabadilisha hichi chakati hapa ndio kinakuwa kukutana. Chakati kinasimama, hiki kinakuwa ni kukutana kwa Qabidhu Kharija. Qabidhu Kharija ni nyota ya harakati, kwa maana shikeri hii ya Mushtari inavuta, hapa ni kukutana au kuvuta. Ukitaka kuvuta kitu kupitia Ahayan, basi utatumia shikeri hii hapa ya Qabidhu Kharija. Ukiweka katika nazi, ukaandika katika nazi shikeri mbili hizi ukavunja, kitakachozalika ni nyota ya kamari ya asubuhi, na maana maendeleo, kazi, safari, rehma, ibada na kadha na kadhalika. Kwa maana kukutana ni hapa kati au kuvuta ni hapa kati. Kuzungumzia ni hapa cha pili yake au kuapiza. Maana shikeri inaapiza au inazungumzia, na shikeri inatazama mji. Sawa? Lakini pia shikeri hii ya Ahyani inaachana na Senkaf, inaachana na Senkaf. Senkaf ni hii hapa. Hii ndio Senkaf. Maana shikeri hii ya Ahyani inaachana na Senkafu. Hii Senkafu nini mpaka ikaachana nayo? Hii Senkafu ni dhohari inosimama katika siku ya Jumamosi. Malaika wake ni Kasfa ya il, lakini zohari hii ni ya mchana. Bimaana hii ni uchawi, kifungo, mabalaa, vifungo vya miti mikuu, vifungo ulivyofungwa mwanadamu vinapatikana hapa. Mtu akitaka kufunga anafunga kupitia shikeri hii ya dhohari ya mchana, bimaana na kupiga hapa na unafungika. Kwa maana shikeri hii haitaki kukaa na uchawi, ndio maana inaachana na huu uchawi. Maana shikeri hii sije ukawa unataka kumfungua mtu ukamfungua mtu kwa wakati huu, maana shikeri hizi hazielewani. Maana ukifungua kwa wakati huu zishikeri ni mbili hazielewani, kinachotokea hapa inatokea dhohari. Inatokea dhohari ya inkis, maana fujo, balaha, nuksi, mitihani. Kwa hiyo mwenye nyota ya kausi mshare akipigwa kwa wakati wa dhohari, akafanyiwa hasada kwa wakati wa dhohari, kitakachomtokea mtu huyu mwenye kausi, bimaana anakuwa na dhohari ya inkis, mabalaa, shida, mitihani, ugomvi nyumbani, mume mke hawaelewani, nuksi juu ya nuksi. Kwa maana shikeri hii Haitaki kukaa na uchawi. Shikeri hii haitaki kukaa na uchawi kabisa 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 kabisa. Kwa hiyo usije ukamfungua mtu kwa wakati wa dhohari ukataka kuifungua nyota ya mushtari, hakika umemharibia jambo lake na umemharibia baadhi ya sehemu za maishani mwake. Kwa maana hivi ndo ndugu zangu nimetaka nikufahamisheni kuanzia ahayani jinsi gani inavyotazama, inavyozungumza, inavyovuta au kukutana na inavyoachana. Kwa maana hivi ndo shikeri zinavyoachana. Leo tupo katika ahayani, tutaendelea na kipindi chetu kuja kuelekeza njia nyingine za shamsan na dhuhura zinavyoachana na zinavovutana. Kwa maana hapa ukiweza kutazama au kuzungumzia au kukutana, bimaana utachukua mfano huu kwa shikeri zingine, ndivyo utakavyotumia hivi nilivyoelekeza. Hivi ndo zinavyotazama, hivi ndo zinavyozungumzia, hivi ndo zinavyovuta, hivi ndo zinavyoachana. Kwa hiyo huyu mtu mwenye nyota ya kausi mshare usije ukampeleka katika muda wa dhohari, basi huu ni muda mbaya kwake yeye, itakuwa ni shida, itamletea shida, itamletea nuksi na mitihani. Lakini huyu mwenye nyota ya mushtari akitaka kufungua harakati zake, huyu mwenye nyota ya kausi mshare akitaka kufungua harakati zake ziende zikae vizuri, bimaana utatumia nyota kamari ya asubuhi kufungua harakati zake ziende. Harakati nazungumzia kazi zozote zile anazozifanya mwanadamu zinafunguliwa kwa wakati wa kamari. Bimaana mwenye nyota ya kausi mfungue harakati zake mtu huyo kwa wakati wa kamari wa asubuhi. Bwana, harakati zangu zimekwama, basi mfungue hapa. Lakini kama kazi kafukuzwa kazi au kazi zimekufa, pawa yake imekufa, pawa yake imeharibika, bimaana ili kutaka kumfungua pawa yake ili iweze kukaa sawa mtu huyo, basi biidhnillahi taala itumie nyota ya mushtari, itumie nyota ya mushtari hii kausi katika wakati wake, ukavunja nyota ya umra wa mchana, yani ili kufungua kazi zake ziweze kufunguka. Bimaana utaandika hii shikeri katika nazi, utavunja ilmadi mwanadamu huyu aweze kupata kazi na pawa yake iweze kurejea biidhnillahi taala. Bana hapa ndo pawa hii shikeri inapata nguvu ikiwa hii ipo, lakini shikeri hii haiwezi ikapata nguvu ikiwa shikeri hii haipo katika mwili wa mwanadamu au katika maisha ya mwanadamu. Tunaelewana sijui vizuri hapo? Kwa hiyo hili ndio somo ninataka nikuleteni kwa leo, lizingatieni. Insha Allah Mungu akijalia nitaendelea kuleta kufafanua kadri Mungu alivyonipa. Kwa maana ukitaka kumfungua kazi mtu tumia mushtari, muda wa mushtari kuvunja nyota hii ya umra wa mchana, basi insha Allah atafunguka, kazi zake zitafunguka biidhnillahi taala karim. Na kutaka kumfungua harakati zake huyu mwenye nyota ya mshare, basi utatumia nyota ya kamari ya asubuhi kufungua harakati zake ili siweze kufunguka biidhnillahi taala. Tunaelewana vizuri? Na ukitaka kuondosha kifungo cha mtu mwenye nyota ya kausi ya mshare, tumia nyota ya inkis ya asubuhi, nyota ya inkis ya asubuhi au tumia nyota ya inkis asubuhi. Ukitumia nyota ya inkis ya asubuhi huyu, yani zohari yule wa asubuhi, ukitumia hii ukitumia dhohari ya asubuhi kuweza kuvunja hii, basi anaweza kadhalika huyu mushtari huyu ambaye ni kausi, nyota ya mshare. Kwa maana huyu inkis ukivunja nazi zohari, ukivunja nazi kwa wakati huu ya inkis, utamuondoshea kifungo mwenye nyota ya nani? Mwenye nyota ya kausi, yani mshare. Anafunguka kabisa na mambo yake yanakuwa sawa. Wale ambao nyota zao ni za mshare watumie njia hizi, wafanziwe dua na kuvunja nazi insha Allah, kuandika shikiri hizi katika nazi, basi Allah karimu atawawezesha. Sina mengi, endelea kusubscribe, kucomment na kushare ili kuendelea kupata madarasa haya kila kesho biidhnillahi taala. Wa hadha salam wal afwa wa miku.